Pride.
Hizi ni updates kutokea mahakamani na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Rumba Babas. Leo hii ikiwa ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, kutokea katika masijala ya Arusha katika mahakama ya rufani. Leo hii ilitarajiwa rufaa iliyokatwa na Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili akiwemo Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula, ambao hawa walikuwa wamefungwa kifungo cha miaka 30 kwa mashtaka ambayo walikuwa wameshtakiwa nayo awali ya unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo walikuja kufungwa kutokana na namna ambavyo sheria ilitafsiri na kuhukumiwa katika mahakama ya hakimu mkazi chini ya hakimu Odira Amoro kwa kuwakuta kwamba walifanya uhalifu huo kwa njia ya magenge na ikahukumiwa kama gang robbery, ambapo walifungwa miaka 30. Sasa walikata rufaa katika mahakama kuu ambapo jaji alikuwa akisikiliza shauri hilo Sedekia Kisanya, yeye alikuta kwamba ushahidi uliotolewa dhidi yao ulikuwa na mkanganyiko, hivyo akatupilia mbali hukumu hiyo na kuachia huru wajibu rufani wote watatu ambao ni Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula. Baada ya kufanya hivyo, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali yaani DPP naye akakata rufaa katika mahakama ya rufani kupinga maamuzi iliyotolewa katika mahakama kuu, akieleza kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa wawili walipaswa kuendelea kutumikia miaka 30 jela kwa kuwa wao walithibitisha mahakamani pasina kuacha shaka kwamba walifanya uhalifu huo. Shauri hili lililetwa mbele ya majaji na kusikilizwa wiki mbili zilizopita, na kwa siku ya leo ilitarajiwa kwamba hukumu ingetolewa. Na leo rufaa hiyo hukumu yake imeshindwa kutolewa katika mahakama hii ya rufani masijara ya Arusha kutokana na wajibu rufaa wawili ambao ni Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula kutokufika katika eneo la mahakama kwa siku ya leo, kama hapa ambao wanabainisha Moses Mauna miongoni mwa mawakili ambao wanasimamia Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake katika rufaa hii.
Uko live mahali.
Haya, ngoja tukizima.
Wao wanatakiwa wakae wapi?
Sisi tuko hapa na Bwemelo hapa.
Sawa, karibu Mheshimiwa Mauna, tueleze kimejiri nini leo mahakamani.
Leo tulikuwa tunakuja kwa ajili ya kusikiliza maamuzi ya rufaa ambayo ilifailiwa na DPP dhidi ya Lengai Sabaya na wenzake wawili, na tulipokea taarifa hizo jana. Kwa hiyo tukajaribu kuwasiliana na wateja kuja kwa ajili ya kusikiliza rufaa hiyo. Sasa leo aliyefika mahakamani peke yake ni Lengai Ole Sabaya, na hawa warufaniwa wawili walikuwa wameshindwa kufika kwa sababu walikuwa bado njiani wanajaribu kufika Arusha ili waweze kuwahi kusikiliza hukumu hiyo. Sasa kwa busara za mahakama na kwa namna ambavyo utaratibu wa kisheria unataka, unahitaji warufaniwa wote wawepo na pande zote ziwepo mahakamani ili maamuzi hayo yanaposomwa waweze pande zote kuyasikia. Sasa mahakama ikaona ni vyema shauri hili liahirishwe mpaka Ijumaa saa 3 asubuhi ili kutoa nafasi kwa warufaniwa wote kuwepo na upande wa DPP pia na yeye kuwepo.
Labda kwa faida ya watu kujua sheria, awali tuliona shauri hili lilipoanza kusikilizwa, hizo hoja ziliibuliwa, lakini hazikupewa uzito na likaendelea kusikilizwa pasina wao kuwepo. Kwa nini kwenye hukumu kuna ulazima wao kuwepo?
Hukumu ni takwa la kisheria kwamba lazima wale ambao ni warufaniwa wawepo, kwa sababu hukumu haiwagusi mawakili, inawagusa wao wenyewe. Kwa hiyo maamuzi yote yatakayotoka yanakwenda kuwaathiri wao moja kwa moja, sio kwamba yanakwenda kuwaathiri mawakili wao ambao wanakuja kwa niaba yao. Kwa hiyo ni vyema wao wenyewe wakawepo, wakasikiliza maamuzi ya mahakama na vile mahakama itakavyoelekeza.
Kwa siku ya Ijumaa, ikiwa warufani wote watatu watafika, kuna mambo matatu yanaweza akajitokeza kwa mujibu wa sheria. La kwanza, jeba kwa Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hao wawili, ikikutwa kwamba hawakuwa na hatia wataendelea kuwa huru, na hiyo itakuwa ni ngazi ya mwisho kabisa ya wao kushtakiwa au kulalamikiwa mahakamani, kwa sababu ndo mahakama ya mwisho kabisa inaamliwa na majaji watatu kutokana na kile ambacho mtu anakuwa ameshtakiwa nacho au amekatiwa nacho rufaa. Kwa hiyo huenda ikawa jema kwao kwamba kuhusiana na shauri hilo la unyang'anyi wa kutumia silaha lisije likaibuka tena endapo watakutwa hawana hatia. Lakini la pili, huenda majaji hao watatu wakaangalia taratibu za mwenendo wa shauri hilo na kuona kama zilikuwa sawa na mahakama ya hakimu mkazi iliyotoa hukumu ya awali Haikufanya makosa yoyote katika kuamua au kufanya maamuzi yake kutokana na ushahidi ulioletwa na taratibu ambazo za kisheria zilifuatwa hadi kuhukumu shauri hilo, basi hawa watu wote watatu wanaweza wakarejeshwa magereza na kutumikia kifungo cha miaka 30 jela. Lakini la tatu na la mwisho ambalo linaweza likaamriwa na majaji hao watatu, wakiona kama kuna taratibu za kisheria ambazo kuanzia mwanzo wa shauri waliona kwamba hazikuwa sawa, wanaweza pia wakaamuru au wakatoa maelekezo ya shauri hili kuanza upya kabisa. Tusubiri siku ya Ijumaa tujue kitu gani kitajiri, kama ambavyo hapa wakili wake anasema kwamba yeye hawezi kuwa mtabiri.
Na katika hatua hii labda kipi kinaweza kikaamliwa kutokana na hatua za kisheria shauri hili lilipofikia?
Sasa nataka niwe mimi ni mtabiri.
Yaani kwamba
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas, weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676